Ashley Young, Agbonlahor, that's the winner for Aston Villa. Stoppage time, and Gabby Agbonlahor off the bench has made it 2-1. Robert Green beaten, and surely now West Ham beaten.
E bwana, hii ni Planta Highlights and Planta Sports katika chaneli yako pendwa ya online TV ya Planta Media. Kama hujasubscribe wewe bwana, umekosa uondo mkubwa sana na unakuwa wewe sio mwana updated wa michezo. Fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha utagonga kengele tu kupata update mbalimbali za michezo, burudani, sports kiujumla. E bwana, furaha iliyoje kamanda wetu Captain Diego bwana kwa jina maarufu la Mbwana Ali Samatta, ambaye mtoto huyu alianza kukipiga pale Mbagala Market, akaenda Simba, mara TP Mazembe, mara Genk, na sasa yuko jijini Uingereza pale akikipasha na kina Aguero na kina zaidi ya masupastar kabisa hapa barani hapa Afrika na Ulaya kabisa. Bwana, timu alivyoikuta bwana Diego bwana anastahili pongezi kubwa sana kwa kutokata tamaa, cha kwanza na cha pili kwa kupambania na kufanya yale mapenzi yote kuyaonyesha kwa timu yake hii pendwa ya Aston Villa, na nadhani pia sapoti kubwa ya Watanzania aliyoipata kwa kusapoti katika mitandao ya kijamii, kuwa bega kwa bega na yeye katika ushangiliaji na vitu vingine vyote na kuifanya Aston Villa ipate nguvu ya kutokea chini huku kuanzia nafasi ya pili kutoka mwisho mpaka sasa hivi imemaliza nafasi ya 4 kutoka mwisho, na hiyo pia hali hiyo imesababisha kuifanya Aston Villa kutoshuka daraja na kuchezea daraja la pili. Kwa hiyo tutaendelea kumuona katika runinga Captain Diego Mbwana Ali Samatta katika hali ya kukipiga katika ligi kuu ya Uingereza, nazungumzia EPL. Bwana, tunasema kwamba msimamo ulimalizika kwa Aston Villa kumaliza nafasi ya 17. Nakumbuka alikuwa 19 katika ule deadline, tunasema mstari mwekundu. Amemaliza akiwa na jumla ya pointi 35 kwa draw ya 1-1 alocheza na West Ham siku ya leo, na akiwa ametimiza jumla ya magoli ya kufunga 41 na pia ya kufungwa 67. Hapo tukimaanisha goal difference ya alikuwa anadaiwa magoli 26, huku mwasimu wake Bournemouth akicheza michezo hiyo hiyo pia amemaliza michezo 38 na akimaliza kwa pointi 34 akiwa na magoli ya kufungwa 65 na ya kushinda 40, huku akiwa na goal difference ya 25. Kwa hiyo Aston Villa sio amebahatisha, amepita kwa kishindo kwa difference ya pointi 1. Bwana, sio ile mtu ashinde magoli si nini ashinde mechi, hapana, kwa difference ya pointi 1 kabisa. Bwana, niko na mdau wa michezo na kuongelea vibe lake hivi, kitu ambacho amekifeel kwa Mbwana Ali Samatta kwa kufuzu na kuendelea na michuano hii ya EPL. Bwana, English Premier League. Bwana, nini kwa Watanzania anakiexpect au kitu gani ambacho kiliwapa morali Aston Villa kilichowasababisha kwa sababu kuja kubadilika na kuwa wachezaji fulani hivi mwishoni mwishoni hivi? Bwana mchambuzi Adam Chakindo, unaweza kuwaambia nini mashabiki au kuwachambulia kitu gani ambacho tunasema tulikuwa tukijui kiko nyuma pazia ya Aston Villa?
Bwana, kwanza tunapenda kumshukuru sana the champion boy Bwana Samatta, anawekeza vizuri sana Tanzania, na ambacho nawaahidi kwa morali ambayo alipo nayo hapo, nadhani msimu ujao wajiandae kwenye magoli, kwa sababu tunamwaminia champion wetu, na pia ushirikiano wetu katika kusukuma timu ya Aston Villa imesababisha mpaka hajashuka daraja. Kwa hiyo naomba Tanzania tuzidi kumsupport champion boy, na yeye najua tu msimu ujao lazima magoli, lazima tumpambanishe na wachezaji wakubwa hapo Uingereza. Hicho tu, na support tuzidi kwa hapa Aston Villa, na wapongeza sana kwa kumaliza katika nafasi ya 17. Na kingine tu I say mimi sina cha kuongea, na furaha tu kwamba hawajashuka kwenye mstari mwekundu. Hongera kwake Bwana Samatta, tunampenda sana wa Tanzania.
Labda nikuulize kitu kimoja, naona furaha imekufanya leo hujachambua kwa uweredi mkubwa ambao unachambuaga kila siku. Bwana, hivi unahisi kiwango cha Mbwana Ali Samatta ambacho alikuwa anakionyesha kuanzia TP Mazembe kile na kuchukua tuzo ya Afrika kama kijana na pia alivyoenda pale Genk akicheza michezo, kwa mfano mchezo mkubwa dhidi ya Liverpool akapiga goli mbele ya beki wa dunia tunasema Van Dijk, au sio? Ni kiwango kile ambacho unakizania wewe alitoka nacho Jengi na kuja nacho Aston Villa, au unahisi wapi amevelea na kwa sababu gani labda?
Kiwango chake kiko pale pale, lakini ambacho kimekuja kuleta tofauti pale, walikuwa bado hawajamwamini. Unaona, kulikuwa kuna mfumo ambao wanamwamini Grealish pale, ambao walikuwa wanamwamini, wakawa wanashindwa kumpa nafasi kubwa sana, lakini mimi na imani kwamba nafasi yake na uwezo wake bado hujashuka, uko pale pale, na tusubiri kwa sababu huu ndo msimu wa kwanza, tumpe msimu unaofuata afu tuje tufanye determination kwamba kiwango chake kimeshuka au hakijashuka. Kwa sababu msimu wa kwanza afu kaingia yupo katikati, naamini kwa uwezo wake, tusubiri msimu ujao ili tuje tumpe summary nzima kwamba kiwango chake kimeshuka England au kijashuka.
Mimi kwa upande wangu bwana Adam Chekindo naweza nikasema kiwango cha mchezaji hususani akiingia au akivamia ligi ya Uingereza, ile mimi naamini ndio ligi ngumu kuliko ligi zote, na tunaona wachezaji wakubwa kama wakina Angel Di Maria, tunaona wachezaji wakubwa kama wakina Falcao, wakina Van Persie wanawika kwa misimu wanapotea, wakina Depay walitua pale, wakina Ibrahimovic wamepita pale, wanaonekana magarasa tu.
Yeah.
Umeona? Sasa kwa msimamo jinsi ulivyokuwa, Aston Villa ilimsajili kiungo wetu au mshambuliaji matata huyu Mbwana Samatta akiwa tunazungumzia, tulikuwa tunahesabu baadhi ya mechi, ili ligi ishe.
Mbona sana.
Kwa hiyo amekutia kati na ugumu wa ligi pia tunauelewa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tumpe pia muda wa msimu ujao tuangalie nini ambacho atakifanya, na kwa uwezo huu tu alionyesha mechi zake za mwanzoni mwanzoni, nakumbuka aliwahi kushinda goli dhidi ya Man City, dhidi ya Liverpool alishinda, na baadhi ya magoli muhimu alishinda ili kuisogeza timu, na yale magoli tunazungumzia magoli muhimu, magoli ya kuipa timu ushindi, sio ya kuitanguliza.
Zile liver ya kuipa timu ushindi.
Tunazungumzia ni mchezaji fulani ambaye yuko vizuri sana katika kuamua matokeo pia. Kwa hiyo akiendelea kuzoeana na wachezaji wenzake, akiendelea kuzoeana na spirit ya wenzake ile ambayo anayo sasa hivi au aloipeleka pale, kwa sababu na imani ndio mchezaji pekee ambaye amefanya usajili pale kwa kiwango kikubwa, na ndio naweza nikasema pia ameifanya kuibadilisha timu kwa sapoti zake yeye na mashabiki wetu sisi wa Tanzania kuisukuma Aston Villa iweze kufika mbali zaidi. Sasa kuna kile kitu ambacho naona kama kimebadilika hivi. Mchezaji ambaye tulikuwa wa Tanzania au mashabiki tunamlaumu sana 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 kabisa. Namzungumzia Grealish, huyu mchezaji ambaye ni tegemezi sana na sasa hivi ana romance sasa kwenda Man U na usajili wa timu nyingine kwa sababu ni mchezaji fulani mkubwa. Tulikuwa tunamlaumu kwa skendo za uchoyo, za nini na mambo mengine. Lakini naona leo hii ndio mechi za karibuni amekuwa mchezaji mmoja bora sana na kuamua matokeo ya Aston Villa. Lakini wewe unaonaje kwamba combination hii inaweza kuwa na good cooperation ya kati ya Samatta na Grealish, au unahisi mchezaji gani ambaye atue Aston Villa atakuwa na cooperation nzuri na Samatta ili awe katika mfumo wake na ligi iendelee kuwa favorable kwake?
Kwanza Grealish ni mzuri na pia Bwana Samatta ni mzuri sana, na kikubwa hapo kwa sababu ndo msimu wa kwanza walikuwa hawajazoeana, nategemea na natarajia kwamba msimu unaofuata kutakuwa kuna combination kati ya hao watu wawili, kwa sababu sasa hivi umeanza kusomana kwamba huyu kumbe ana umuhimu katika timu. Unajua wanasema kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Alipofika pale Bwana Samatta mwanzoni, lazima wakuangalie kweli huyu kijana, kijana vipi?
Kweli kabisa.
Sasa hivi wamemsoma kwa sababu kafanya maamuzi mazuri katika timu, katika mechi zile muhimu, unaona. Kwa kama mtu kama huyo lazima msimu ujao kutakuwa kuna combination. Umenielewa? Hata ukiangalia kule La Liga kwa kina Messi, MSN. Mwanzoni kipindi Suarez anasajiliwa pale kulikuwa hamna ule muunganyiko. Ilikuwa tu ni Messi na Neymar. Lakini alipocheza cheza Suarez basi ndo MSN ikawa formed. Sasa hapo nachowaza mimi kwamba nachofikiria msimu ujao lazima hiyo combination itakaa vizuri, kwa sababu hii Bwana Samatta kaingia kwenye pressure, unaona, kaingilia kati afu pressure, kwa hiyo combination kidogo imechelewa. Sasa hivi na imani wamezoeana kwamba hawa ni watu muhimu. Nadhani katika msimu ujao kutakuwa kuna combination nzuri na mambo yatakuwa mazuri, na imani kabisa tuzidi tu kumpa support Bwana Samatta, anaweza zaidi.
Bwana, hii ni Planta Sport na Planta Highlights, tukikuletea matangazo ya moja kwa moja live kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, na kukumbusha tu kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza subscribe kwa alama nyekundu iliyo chini ya video hii, kisha gonga kengele mradi upate notification kwa wakati zaidi, uwe updated katika michezo na nyanja zote za burudani na mipira na kila kitu ya nje na ndani ya nchi hii. Bwana, tukutakie siku njema na furaha njema kwa Watanzania wote kumwendelea kumfagilia na kumpa sapoti Mbwana Ali Samatta.